Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Mnamo tarehe 31 mwezi wa 5, TAKUKURU Temeke ilishinda kesi moja katika mahakama ya wilaya Kigamboni ambayo ni kesi namba 75 ya mwaka 2019 ambayo ilimhusu Bi Mwajuma Abdalla Kisokola ambaye ni mjasiriamali aliyetuhumiwa kwa kosa la kushawishi na kutoa rushwa kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza B cha sheria kuzuia na kupambana na rushwa ya mwaka 2007. Mama huyu alimshawishi na kutoa rushwa kwa askari polisi aitwaye Hamisi Ramadhani Masana wa kituo cha polisi Kigamboni ili amsaidie kumtoa mtoto wake rumande ambaye alikuwa anatuhumiwa kwa kosa la wizi wa kutumia silaha. Mahakama ilimkuta na hatia mama huyu na alipewa adhabu ya kulipa faini ya shilingi 200,000 au kifungo cha miaka 2 gerezani. Mama huyu alitoa faini ya shilingi 200,000. Aidha, kwa kipindi husika TAKUKURU inaendelea na kesi 9 mahakamani ambazo ziko katika hatua mbalimbali.